Kwanza leo sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi kwa kuweza kutukutanisha muda huu, lakini pia kuweza kuwa sehemu ya kushuhudia tukio la kikatiba la timu ya Uhamiaji FC. Timu ya Uhamiaji ni timu ambayo unaweza kusema kwamba sio timu kongwe kama miongoni mwa timu kongwe za hapa visiwani Zanzibar, labda Malindi, Mlandege, lakini namna timu inavyoendeshwa, namna timu inavyosimamiwa, ushahidi wake ni huwa leo. Moja wapo ni kuweza kusimamia katiba yake vizuri, na wameweza kulifanikisha hilo vizuri kwa kuweza kufanya uchaguzi ambao wameweza kuwachagua viongozi ambao watakwenda kuiongoza timu yao kwa muda wa miaka mitatu inayokuja. Kiukweli timu ya Uhamiaji FC ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu ya Zanzibar. Nafahamu kwamba ligi inakuwa na ushindani mkubwa tu, inahitajika kuweza kufanya vizuri zaidi, lakini kuwa ni timu ambayo ipo na inaweza kushindana na vigogo wa ligi kuu ya Zanzibar ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakifanya vizuri. Hii inaonyesha wazi kwamba ni timu ambayo inakwenda vizuri, na kama itakuwa inaenda katika mwenendo huu ambao sasa hivi unaanza kujionyesha, natarajia si muda mrefu timu ya Uhamiaji itakuwa moja ya timu ambayo inaweza kufanya makubwa zaidi katika mpira visiwani Zanzibar, Tanzania na Afrika kwa ujumla wake. Timu ina muonekano mzuri kwa sasa hivi, inafanya usajili mzuri, ina wachezaji wengi ambao ni wazuri, wachezaji ambao wanapendwa na Wazanzibari mitaani huko, wapo katika timu ya Uhamiaji. Kwa hii ni moja ya kitu kizuri ambacho kinaonesha timu ya Uhamiaji, na inaonesha wazi kwamba muda mchache huko mbeleni itakuwa moja timu ambayo inafanya vizuri na kupendwa zaidi hapa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo sina mashaka na mwenendo wao, nimefarajika kuona namna ambavyo katika management wanakwenda vizuri, katiba yao wanaifuata vizuri, wanachagua viongozi wao katika hali ya amani na utulivu na wanawapenda viongozi wao. Naamini sasa haya ni ya nje ya uwanja, ya ndani ya uwanja yatakwenda kuwa mazuri hivi karibuni. Ingawa ligi ya Zanzibar imekuwa na ushindani mkubwa, imekuwa ina pirika za hapa na pale, ila naamini kwa haya yanofanyika timu ya Uhamiaji itakuja kuwa moja timu bora visiwani. Mimi nafikiri wanapaswa kuweza kuhakikisha kwamba wanatekeleza ile katiba. Unajua, nilizungumza na napenda kuzungumza, vyama hivi vyetu vya mpira pamoja na vilabu tumekuwa na changamoto kubwa sana ya kutokuwa na uvumilivu na utamaduni wa kuweza kupeana nafasi za uongozi kwa wale ambao wanaonesha uthubutu na wanaonesha uwezo. Na ndio maana vyama vyetu hivi, vilabu vyetu vimeshindwa kupata maendeleo endelevu kwa sababu kumekuwa na urasimu mkubwa na kumekuwa hakuna namna na ule uthubutu wa kuona kwamba mwenye kipaji, mwenye kipawa tumpe nafasi ya kuweza kutuongoza, yule ambaye anatakiwa na wengi tumpe nafasi ya kuweza kutuongoza. Na imekuwa ni sababu ya migogoro na timu na vyama hivi kushindwa kupiga hatua na kwenda kule katika maeneo mazuri. Kwa hiyo hichi ambacho nimekiona leo katika timu ya Uhamiaji natamani kukiona katika vilabu vyote ambavyo vipo katika mpira wa miguu, si tu huku taifa juu ambako kuna wanachama wetu kama vilabu, hata katika ngazi za mikoa na wilaya. Utamaduni huu, utaratibu huu ndio utaratibu bora na ndiyo afya ya timu yoyote ile, kwamba kuwa na katiba ambayo iko vizuri, kuwa na katiba ambayo inaruhusu chaguzi na chaguzi zinakuwa za huru, wanachagua wale ambao wanapendeza na wale ambao wanahitajika na wengi katika ile timu. Kwa hiyo ninachokiomba kwa vilabu vingine wafate mwenendo huu wa timu ya Uhamiaji. Timu ya Uhamiaji kwa kweli watu wanaweza kusema vingine, lakini sisi kama ZFF tumekuwa na mahusiano ya karibu, mahusiano ambayo ni mazuri na tumekuwa na mashirikiano makubwa. Mfano, viongozi wao tumekuwa tunafanya kazi nao kwa uzuri zaidi na kwa ukaribu mkubwa. Watu hawajui, lakini timu ya Uhamiaji ni timu ambayo imekuwa sehemu ya historia yetu kama ZFF. Hivi karibuni sisi tumeweza kufanikiwa na kuweza kupata moja ya taji kubwa kabisa katika ukanda wetu wa East and Central Africa kwa timu za taifa za vijana. Katika msafara ule pia miongoni mwa waliokwenda katika timu ile alikuwemo mmoja ya, naweza kusema staff ama mtumishi pia katika timu ya Uhamiaji ambaye anafanya kazi kwenye kitengo cha habari. Kwa hiyo kwetu sisi alikuwa sehemu ya timu, tulimuomba katika timu ya Uhamiaji. Uhamiaji kwa mashirikiano na ZFF wameturidhia katika uchaguzi wetu wa viongozi hao, basi tumekuwa na sehemu naye katika timu na timu irudi mafanikio. Kwa hiyo unaweza kuona yale mahusiano na ule ukaribu wetu kati ya ZFF na Uhamiaji namna unavyokwenda. Tunategemea huu utakuwa ni endelevu na utakuwa mfano kwa vilabu vingine. Kwa hiyo Uhamiaji wameonyesha mfano, tunaomba na vilabu vingine wawe karibu na wawe na mfano kama huu ili tuongoze mpira wetu na tuendeleze katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Moja ya kitu ambacho binafsi ndio kilichonivutia kwamba uchaguzi jinsi ulivyoendeshwa ndivyo vile ambavyo miongozo ya CAF na FIFA na pamoja na katiba yetu ya shirikisho la mpira miguu ndivyo linavyohitaji. Umefuata ile miongozo yote. Achia ule utaratibu ambao tunaofahamu wa uchaguzi wa huru na haki, lakini namna ya uchaguzi wenyewe ulivyoendeshwa umetoa fursa, umetoa haki kwa wanaochaguliwa, imetoa haki kwa wanaochagua. Uchaguzi ulikuwa uko wazi, Ballot zilikuwa ziko sahihi na kila kitu ambacho kinatakiwa katika utaratibu wa uchaguzi na vile ambavyo miongozo yetu ya mpira wa miguu inavyotuongoza ndicho ambacho timu ya Uhamiaji wameweza kukitimiza. Kwa kwangu mimi nimesema nimeona vitu ambavyo vya maana na vitu kwa vizuri zaidi kwa timu ya Uhamiaji, wameonyesha mfano, kwa sababu chaguzi hizi mara nyingi katika mazingira ya kawaida ungeona hapa vishindo na nini, mvutano, pengine tungeona hapa kuna defender na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu zingekuwa kuna changamoto nyingi. Lakini tazama, uchaguzi ulikuwa huru na haki, amani na utulivu, watu wamechagua, wamechaguliwa na kila kitu kimeenda vizuri. Kwa kwangu mimi nasema kwamba huu uwe mfano na kwa vilabu vingine. Nimeridhishwa kwa 100% na utaratibu wa zoezi la uchaguzi lilivyoendeshwa na timu ya Uhamiaji FC.